Ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, unaweza ukafanya subscription kwa ajili ya kwenda pamoja na watu wanaoendelea kufuatilia video nyingi za kiroho na mambo ya kiroho kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kuita majini, kujua nyota zao, kupata mwongozo wa kiroho na kupata faida mbalimbali zinazohusu mambo ya kiroho katika imani zote na kwa dini zote. Katika video hii nitakuelekeza aina nyingine ambayo itakuwa ni aina ya tano ya kuita jini, ambayo inaweza ikakusababisha wewe ukaita jini na kuweza kufanikiwa katika yale unayoyataka baada ya kumuita huyo jini. Moja kati ya majini nitakayozungumzia hapa ni majini ambao wanakuwa general na wanakuwa ni random, yani katika majini wote ambao wanakuwa karibu, ambao of course ni wema, ambao unaweza ukamuita na akakusaidia, basi ndio nitakaye mzungumzia hapa. Na najaribu kufundisha majini ambao unaweza ukawaita haraka haraka na kuweza kupata faida, kwa maana nafundisha watu wengi na watu wa dini tofauti tofauti. Kwa hiyo aim ya kufundisha watu waweze kuita majini ni kutegemea na wao wenyewe, kila mtu anaweza akafanya na akaweza kuita. Lakini njia hii ni salama zaidi na ni nzuri zaidi, kwa sababu wengine majini yao wanapoijia katika njia hii, basi wao huwaita roho takatifu, yani roho zilizotakasika. Lakini huwa ni majini, isipokuwa ni majini ambao wanakuwa na imani ya Mwenyezi Mungu. Hivyo kama wewe unataka kuwa na jini ambaye kidogo anakuwa na imani sawa na wewe, ama anakuwa anakwenda sawa na wewe, pasipokuwa na masharti yoyote wala kutaka shuruti lolote lile la wewe kumfanyia ama kumtimizia, naye kukutolea huduma zake bure pasipokuwa kugharimu kitu chochote, basi unaweza ukatumia njia hii. Ikiwa una doubt kuhusiana na kuita majini kwa imani yako na elimu yako ya dini yako, basi vile vile hivi vitu havikuhusu wala hautakiwi kudeal navyo, kwa maana ukiweka vikielemea katika upande wa dini, basi hakuna dini inayokubali mtu aweze kuita jini, wala hakuna dini inayokataa mtu aweze kuita jini. Kwa hiyo hii ipo katikati, ima unaweza ukaifanya ukawa umeshukuru, na ima unaweza ukaifanya ukawa umekufuru, na ima unaweza ukawa umeifanya ukiwa uko sawa, na ima unaweza ukafanya ikiwa hauko sawa. Kwa hiyo yote yanawezekana. Na ikiwa bado hujaelewa uchambuzi wangu kuhusiana na elimu ya majini, basi unaweza ukarudi katika video zilizopita, nimeshaelezea tofauti tofauti kwa nini uite jini, jini atakusaidia nini, na kwa nini usiite jini. Kwa hiyo kama umeangalia hii video moja na hujaelewa mwanzo wake, basi unaweza ukarudi kwenye video za nyuma kisha ukaja kwenye hii, ili pale utakapoweza kuchangia mada kwenye comment below, basi ujue unachangia kitu gani. Usije ukawa unauliza swali ambalo tayari lilishajibiwa nyuma, au usije ukawa unaleta hoja ambayo tayari ilishazungumziwa nyuma. Asante. Moja kwa moja katika njia hii nitakao kufundisha jinsi ya kuita jini. Ni njia ambayo ni maarufu kwa watu wengi ambao ni watu wenye elimu na wanajua, na hata wakiwepo hapa chini kwenye comment, basi utaona wanathibitisha kwamba ni kweli njia ipo na ni njia sahihi pia. Hii ni njia ambayo inategemea kupitia katika majina ya Mwenyezi Mungu, na ieleweke kabisa kwamba majina ya Mwenyezi Mungu huwa ni sifa za Mwenyezi Mungu. Mfano, unaweza ukamsema Mwenyezi Mungu ni mtakatifu, kwa Waarabu wanaweza wakasema Qudus, na kwa lugha zingine wanaweza wakaita kwa lugha zao. Ni kama vile ambavyo unaweza ukasema Mungu kwa kikawaida, yani Kiswahili, na mwingine akasema Allah, na mwingine akasema Yehova, na mwingine akasema Elohim. Yote ni sawa. Hivyo mlengwa anakuwa ni mmoja, lakini katika lugha tofauti. Sasa ikiwa unataka kumuita jini kwa njia hii ya kutumia jina la Mwenyezi Mungu, basi jina ambalo nitakaloshauri hapa mtu alitumie ni jina moja kati ya majina 28 ambayo yapo kwenye majina ya Barahati. Katika video zinazofuata nitakuja nielezee majina ya Barahati ni yapi, na asili yake ni wapi, na alikuja vipi, na historia yake iko vipi katika video zinazokuja. Hivyo kama huja subscribe channel hii, unaweza ukasubscribe ili kujiandaa na video zitakazokuja zinazokuwa zinafundisha hayo mambo. Twende moja kwa moja katika jina hili. Jina hili ni jina la pili katika majina 24, ama kwa wengine wanayafahamu 28, lakini paka ambayo ni ya sahihi zaidi ni majina 28, ambayo la kwanza litaanza Barhatia na la mwisho litaishia Shamkhabarukhin. Haya yote ni majina ya Mwenyezi Mungu hapo katikati yanakuwa yanazunguka, lakini paka ambayo ni sahihi kabisa kwamba unaweza ukatumia ni paki ya majina 28. Ile 24 kuna majina unakuwa umeacha, lakini pia hii ya 28 ina umalizio wake ambao unaweza ukataja kama vile Kahkahiji, Yaghtashi, Baltashighashi, Ghawil. Hayo yote ni majina yanakuwa yanaenda na pia unakuwa unafuatisha mifumo hiyo. Kuna mifumo mingi tofauti ambayo nitakuja kuielezea pia baadaye ya kuweza kutumia majina haya, na kila moja unaweza ukalitumia vipi na utaratibu wake ukoje na faida zake zikoje. Hivyo kwa kwanza tutaanza na jina hili la pili kati ya majina 28 ambalo linaitwa Kariri. Hili ni moja kati ya majina 28 ya Barahati, ambapo wengine hulitaja kama Kariri, wengine hulitaja kama Karirin. Lakini ambaye anakuwa yuko sahihi zaidi ni wote hao wawili, atakayetaja Kariri na atakayetaja Karirin. Kwa maana Kariri atataja kama anataka kulitaja peke yake, lakini Karirin atataja ikiwa anataja kwa wingi, yani majina yote kwa pamoja. Na atakayetaja Karir anakuwa yuko sawa, isipokuwa yeye anakuwa yupo katika udhaifu sana. Sasa hili jina katika mizani yake lina mizani ya fail na inakuwa ina consist na kaf ikiwa ina void na fatha, lakini vile vile ikifuatiwa na ra. Hivyo hivyo itaenda inakuwa void na kasri, na vile vile itafuatiwa na unvoid ambayo inakuwa ni ya, lakini vile vile utakuta inafuatiwa na nunated ambayo ni ra, na herufi inayokuwa inawakilisha hapo ni ba. Kwa hiyo ukiipima katika mizani zake zote hizi herufi utakuta moja kwa moja mizani yake inakuwa inahusiana na Albutain. Maana ya Albutain katika Kiarabu tunasema Mungu wa vitu vyote. Na vile vile katika mtazamo mwingine ama mtazamo wa lugha hiyo hiyo ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio lugha ambayo ina maneno mengi sana ambayo yanakuwa yana maana moja ama mbili, lakini kwa mitizamo tofauti. Ikiwa umetoa herufi moja ama umeweka herufi moja ama umekosea katika utajo, basi utakuwa umeleta maana nyingine. Kwa hiyo katika mtizamo mwingine huwa inaonekana kama vile ewe Mwenyezi Mungu, yani kama vile unamlilia Mwenyezi Mungu, yani unampa sifa yake. Ndio hili jina la Kariri. Sasa moja kati ya matumizi ya jina hili la Kariri ambayo ndio nimekutajia ni kwamba unaweza ukalitumia kwa kuita jini, na yule jini atakapokuijia basi atakuwa ni kama vile mtumishi wako. Lakini kuna watu wengi waliojaribu kutumia njia hii na watu ambao niliowafundisha wengi wamekuwa wakifanya hiyo, wakiita basi wanakuja majini wengi tofauti na kutaka kama vile kuwakidhia yale mahitaji wanayokuwa wanayataka. Na hao majini wanakuja katika design kama vile mbili au tatu tofauti. Moja anaweza akakutokea kama vile kivuli chako mwenyewe, yani unatembea unahisi kama vile mtu anakufuata ama anakuwa pamoja na wewe, lakini hakuletei msisimko, kwa maana ukiwa unahisi mtu anakufuata alafu nywele zinasisimka, mwili unajizoa, maana yake huyo ni shetani. Lakini ukiwa unahisi mtu anakufuata na unahisi amani na furaha kama vile unataka ugusane naye, basi huyo ni ruhani. Tofauti ya shetani na ruhani, shetani ni hichi kiumbe ambacho kinaweza kikakuletea influence ambazo ni mbaya, lakini ruhani ni kiumbe ambacho kinaweza kikakuletea influence ambazo ni nzuri. Maana yake ukiwa unahisi ule uwepo wake unasikia faraja na furaha. Kisha baada ya hapo utaanza kuexperience vitu kama vile mtu anakusemesha katika masikio ama akili yako, wewe unakuwa unajibishana na akili yako na akili yako inakuwa sahihi kuliko wewe. Nafikiri watu ambao wameshawahi ku experience hivi vitu watakuwa wanajua ninamaanisha kitu gani. Kwa hiyo hivyo hivyo, hiyo ndio aina ya kwanza ya mawasiliano yako wewe na yeye. Aina ya pili ambayo majini wengi wanapenda kutumia ikiwa ni wafalme au wadogo, basi huwa ni kupitia ndoto. Kwa sababu unapokuwa umelala mara nyingi roho yako huwa inatengana na mwili. Katika imani za dini utakuta inazungumziwa hiyo kwamba mtu anapolala basi roho yake huwa inatengana na mwili. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwasiliana baina ya roho moja na roho nyingine. Hivyo unaweza ukawasiliana na jini huyu pale utakapokuwa umemaster ili jina kulitaja mara kwa mara. Thamani ya jina hili unatakiwa unalitaja kila siku mara 100, yani kila siku wakati wa usiku, basi ukiwa katika hali ya usafi, ukiwa umejitenga na vitu ambavyo ni vichafu, ukiwa katika mwili wako hujara kitu chochote ambacho kina roho muda huo, yani ukiwa haujala mfano nyama, mayai, maziwa, yani vitu ambavyo vinakuwa katika maumbile ya wanyama ama vinavyotoka kwenye maumbile ya wanyama, basi utaona kabisa kwamba effect zake ni kubwa ikiwa utastop kwa muda wa siku 7. Sasa hapa utengenezi imani tofauti, hapana, kwa maana roho na mwili ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unapokuwa unakula nyama Maana yake unakuwa unapunguza nafasi yako ya kuweza kuexperience maisha ya kiroho, na unapokuwa unakula vitu vya roho basi unakuwa una experience maisha ya kiroho. Wengine wanapitiliza, wanaenda wanasema kwamba ukila vitu ambavyo ni yani havina sukari, havina chumvi. Hapana, yani vitu vyovyote ambavyo havijatoka kwenye roho ya mnyama, mfano maziwa, mayai, nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe na nyama za aina yote, basi hivyo ukiweza kuviepuka, basi utaona faida nyingi sana za kiroho zinaanza kukujia kwa kipindi hicho ambacho unakuwa unafanya. Japo mwanadamu kahalalishiwa vyakula vingi kula ambavyo vinatokana na wanyama, lakini ukiwa unataka kufanya zoezi hili la kiroho inabidi ujitenge navyo. Kwa hivyo kadri utakavyozidi kuwa unasoma kila siku na unavyoita kila siku, basi utaanza kubadilikiwa na ndoto. Utaona ndoto zako ambazo zilikuwa negative nyingi zinaanza kuja positive. Utaona ubongo wako na akili yako inaenda inafunguka vizuri, na hata utafikia sehemu kama ni nia yako ilikuwa ni kufungua jicho la tatu, basi unaweza pia ukafungua jicho la tatu kwa kupitia njia hii. Katika video zinazofuata nitaendelea kukufafanulia njia tofauti tofauti za kuita majini, lakini vile vile nitakurudisha nyuma katika kufundisha meditation na mambo mengine ya kiroho. Kwa hiyo tutaenda tunachanganya changanya, kwa sababu sio watu wote wanaonifuatilia hapa ni watu ambao wanataka kujifunza kuita majini. Wengine wanataka kujifunza kuimarisha roho zao, na wengine wanataka kujifunza mambo mengi tofauti tofauti. Kila mmoja aliye subscribe anakuwa ka subscribe kulingana na aina ya video anayokuwa kavutiwa nayo. Kwa hiyo pasipo kuacha watu wengine nyuma, sawa, ninakuwa na watu wengi sana mnaotizama video za kuita majini, lakini kuna watu pia wanataka kujifunza mambo ya kiroho. Kwa hiyo nikiwa na hama sehemu moja kwenda nyingine, basi wengine msione kama tumetoka kwenye ile makala tulikuwa tunafundisha. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi. Asante.